إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran amebainisha wajibu wa kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii katika maneno yake na vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza kumkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika maneno na vitendo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, wattaqullah inna Allaha sami'un alim, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia mnayoyasema, bali ni mjuzi wa yale mnayoyatenda katika huu ulimwengu. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimamia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifikisha kwa umma wake kama alivyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, alifikisha jambo hilo. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Ibadallah, Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, sahabiyu jalil, akitueleza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaita masahaba wake, kisha akawaambia, innahu lam yakun nabiyyun qabli, hakika mambo yalivyo hakukuwa na mtume yeyote aliyetumiliza kabla yangu, illa kana haqqan alayhi, isipokuwa ilikuwa ni wajibu kwake yeye, an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, kuelekeza umma wake katika khairi ambao amefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuifikisha kwa umma wake. Wayundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, na pia ilikuwa ni wajibu kwake yeye kuwaonya na kuwatahadharisha kutokamana na shari ambayo yaijua kutokamana na wahyi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu ni wajibu wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila umma uliotumiliziwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa ni wajibu kwa kila mtume kuwaelekeza umma wake katika kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha awaelekeze umma wake, na pia kuwatahadharisha na shari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia hii ni shari, wakataze umma wako, ili kila mtu awe ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili alisimamia kisawasawa.
Na kunasihi umma wake na kuelekeza katika taati mbalimbali, na pia amewakataza na shari ambao iko mbele yao. An Abi Najih Al-Irbad bin Sariya radiyallahu anhu qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'idhatan wajilat minha al-qulub wa dharafat minha al-uyun, faqulna ya Rasul Allah كأنها موعظة مودع فأوصنا، فقال صلى الله عليه وسلم أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رواه الترمذي وأبو داود. عباد الله، kutoka sahabi الجليل Al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu anatueleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja baada ya sala ya subhi akawaelekea masahaba wake, kisha akawapa mauidha. Wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'idhatan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitupa ukumbusho, akawatolea mauidha marefu sana. Wajilat minha alqulub, mauidha ambayo iliwatia hofu nyoyo zao. Masahaba radhiyallahu anhum wakawa na hofu kutokamana na mauidha kama yale na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati ule. Wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, na macho yakabubujikwa na machozi. Maana masahaba kwa hofu waliokuwa nayo wakafikia hali ya kulia, wakawa wanalia kwa sababu ya maneno makali na mauidha mazito kama yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazungumzia. Faqulna, sahabi asema, tukamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kaannaha mau'idhatu muwaddi'in, kana kwamba haya maneno na mauidha kama haya ni ya mtu ambaye yawaaga watu wake, jamaa zake, kana kwamba ajali yako iko karibu. Faausina, basi tuusie ya Rasulullah, tupe wasia ambao tutashikamana nao ili iwe ni salama kwetu sisi hapa duniani na kesho akhira. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, usikum bitaqwallah azza wa jalla, na wahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaeleza masahaba katika wasia aliyowapa, usikum bitaqwallah azza wa jalla, na wahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika aya nyingi, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tumche na tumuogope na tujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana habari za yale tunayoyatenda katika hii ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a, na kuwasikiliza viongozi na kuwatii, kutekeleza amri zao maadamu hawajaamrisha katika maasiya. Wa in ta'ammara alaikum abdun, hata ikiwa anayewaamrisha ambaye amewekwa kiongozi juu yenu ni mtumwa, basi mna wajibu wa kumsikiliza mtumwa kama huyo, kiongozi kama huyo, na kumtii ili kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo kama hili ambayo ni aqida ya Ahlus Sunna, aqida ya Uislamu katika usuli din, katika misingi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwasikiliza viongozi na kuwatii pasi na kutoka dhidi yao na kutoka nje ya taa yao viongozi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka kwa ajili ya kuwasimamia mahitaji ya raia wao. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaelekeza katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala Na pia akawaamrisha katika kuwasikiliza viongozi wao, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia waumini, enyi mlioamini mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minkum, na viongozi juu yenu, min alulama wal umara. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, baada Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzungumza na kuwapa nasaha kama hizi, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwasikiliza viongozi, akitendea maneno yake ambayo tumetangulia kuyataja katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, kuwa ni wajibu kwa kila mtume kuwabainishia umma wake kila khairi ambayo anajua kuwa ni khairi kwa wao, na wafafanulie kikamilifu ili waweze kuielekea na kuikimbilia khairi kama ile. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, baada ya maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa innahu man ya'ish minkum ba'di, na yeyote ambaye atapata Allah subhanahu wa ta'ala atampa umri mrefu baada yangu, fasayara ikhtilafan kathira, hakika yeye ataona ikhtilafu nyingi, tofauti nyingi katika misingi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ataona tofauti kubwa baina ya dini aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo amesimamia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina yao na yale ambayo yako baina ya watu katika asri atakayoishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi katika misingi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika itikadi zao, katika ibada zao, ataona tofauti kubwa katika kuliendea na kuisimamia mambo kama haya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu anatakia kheri umma wake, bali anaogopea na shari, akawahimiza katika jambo ambalo itakuwa ni sababu ya wao kuongoka na kuepukana na fitna kama hizi na ikhtilafu kama hizo. Akawaambia, fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnat al-khulafa'ir rashidin, na sunna za masahaba wangu, masahaba waongofu, al-khulafa'ur rashidin, masahaba wema waliosimamia jambo la khilafa. Kwa hiyo shikamaneni na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Addu alaiha bin nawajid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakokoteza na kuhimiza wa addu alaiha bin nawajid, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihim, tushikamane nazo, tuziume kwa meno ya magego, maana meno ya mwisho ambayo yakishikilia basi mtu yuko tayari kivyovyote, hawezi kuiachilia jambo kama hilo. Kwa hiyo tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na yale ambao walisimamia masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Addu alaiha bin nawajid, yashikamaneni nayo na mziume sunna zangu kwa meno ya magego. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, na ole wenu jitahadharini na mambo yenye kuzuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo hayakutajwa katika Quran wala hakuyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadharini nayo. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, jiepusheni na mambo yenye kuzuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila bid'a ni upotofu, ni kupotea katika njia ya sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatahadharisha umma wake juu ya kukhalifu mwenendo aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo aliokuwa nao masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim.
Kwa hiyo kuna wajibu wa kusimama katika kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyozifahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushikamane nalo na tuachane na kila ambacho kitazuliwa na watu ambao wameamua kukhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maslahi ambao wanayajua wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, as-sahabi al-jalil Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anasema, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ittabi'u, fuateni, shikamaneni na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo walikuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tabtadi'u, wala msizue na kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo lolote. Usimkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam wala yale ambayo amesimamia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tabtadi'u faqad kufitum, kwani hakika nyinyi mshatoshelezwa. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika, haihitaji ziada ya yeyote yule. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imejengeka katika alkitabi wa sunna ala fahmi salaf umma, imejengeka katika Quran na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya fahamu ya wale wema waliopita, alqurun almufaddala, as-sahaba watabi'un wa atba'u tabi'in, yale ambao walikuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale waliokuja baada yao wanafunzi wa masahaba, na wale ambao walikuwa wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, atba'u tabi'in. Hizi ndio karne bora ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja kuwa ni karne bora katika huu umma. Kwa hiyo kukitajwa salaf basi yakusudiwa hizi karne bora. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu kutekeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, pasi na kumkhalifu katika jambo lolote. Yaqulu al-Imam Malik, Imam Dar al-Hijra radiyallahu anhu, man ibtada'a fil Islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Al-Imam Malik radiyallahu anhu anasema, man ibtada'a fil Islam, yeyote mwenye kuzua katika Uislamu bid'atan yaraha hasana, akaiona akauona uzushi kama huo ni mzuri na kuwa wafaa kuingizwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, basi huyu amemtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amefanya khiana katika kufikisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الله سبحانه وتعالى يقول اليوم أكملت لكم دينكم الآية. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika hajjatul wadaa, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeikamilisha dini yenu. Fama lam yakun yawma idin dina falan yakuna al-yawma dina. Al-Imam Malik yasema yale ambayo hayakuwa dini wakati ule, hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ikishuka, al-yawma akmaltu lakum dinakum, dini imekamilika. Yale ambayo hayakuwa dini wakati ule, falan yakuna al-yawma dina, leo hayawezi kuwa dini. Yeyote atakayeleta jambo ambalo haliko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hawakuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ajue jambo hilo halipo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wala si dini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini yake, haihitaji ziada yoyote, na kuwa amali yake kama hiyo itaregeshwa kwake yeye. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na amali kama hiyo. Tumia mali utakayotumia, tumia nguvu utakazozitumia, lakini ujue maadamu imekhalifu sheria Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue jambo hilo basi Allah subhanahu wa ta'ala halikubali. An Aisha ummi almu'minin Radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote mwenye kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jambo lake kama hilo atarejeshewa mwenyewe. Bali man amila amalan, katika riwaya Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote mwenye kufanya jambo lolote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala akalinasibisha na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue jambo hilo atarejeshewa mwenyewe. Na mangapi ambayo twayaona leo. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Hivi ndivyo ambavyo umma umefikia, watu wameamua kwa maksudi kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akidai kuwa ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakiwafanyia khiana Waislamu kuelekeza katika mambo ambayo hayako katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama lam yakun yawma idin dinan falan yakuna al-yawma dina. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.